Mwanamke, mwanamke, nakuita mara tatu mwanamke mwenzangu, na kuchamba sijui na kuchamba sijui na kufunda sielewi. Kama unajijua umeolewa na mwanaume ambaye alikopo malaya, yani malaya ni ile malaya malaya kabisa, kashindikana, yani kapita nao, yani kafyagia, kavuruga, kaharibu, kapita na tundu zote mpaka yani kabakisha tundu mbili za pua na masikio. Yani hakuna la ajabu chini ya jua hili litakalomstaajabisha. Yule bwana kaamua kutulia, kaamua kukuoa wewe, kakuweka ndani. Lakini bibi wewe ulivyokuwa una shukrani, kila siku unatafuta chokochoko nyoko nyoko, yani kila siku umetembea na fulani, wewe anakuhusu nini? Wewe anakuhusu kitu gani? Mtu kaamua kutulia, ndio maana mnakuaga mnaamsha alolala. Sasa hivi kuna wanawake wazuri chungu mzima. Kwanza watoto 2000 picha linaanza, watoto 2000 wako moto wazuri. Watoto 2000 wana mishepu, watoto 2000 chuchu konzi, rangi moja, mwili mzima, sura sura. Lakini kaacha wote kaja kukuoa wewe, kakupenda. Ina maana kuna kitu cha tofauti uko nacho. Unatakiwa uringe kwa muda huu, au uangalie mume wako analala saa ngapi, anakula saa ngapi, anavaa saa ngapi, mume wako yuko smart vipi, yuko vipi hivyo. Lakini wewe bibi nakwambia huliziki, una shukrani kuliko kawaida. Wanaume wa hivyo wanakopo washamaliza kila kitu, wanamwaga tu kutulia zao basi. Sasa hizo nyokonyoko unazozitafuta, endelea kuzitafuta, utakuja kufurahi. Unajua mwanaume alikopo na maex vipi? Kwani wanapenda wewe kuolewa? Hawapendi wewe kuolewa. Ndio maana wanatiatia midomo mradi tu ukate tamaa au wewe mwenyewe udai talaka uondoke mwache yule bwana. Wewe ulivyokopa zipe zipe taila, una akili, unamnyima mume wako, unamnyima tendo la ndoa kwa sababu ya maneno ya kuambiwa. Unamnyima mwanaume wako mchakabwengo kwa sababu ya maneno ya kuambiwa. Sasa wenzio uko nje wataenda kulisuuza lungu kudadadeki. Wataenda kulisuuza hilo lungu bibi, wanalitaka bibi, wanalitaka. We bwana we, lungu wanalitaka wenzio. Mimi mwenzako mpaka nasikia kulia na kuhurumia wewe, na kuhurumia. Sasa endelea, nimemaliza.